Uhali gani mwanafamilia wa Father Media popote pale ulipo, karibu tuweze kuhabarishana taarifa mbalimbali za kimichezo, na kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kuhakikisha kwamba tunazidi kukunyumburia, kukudadavulia na kukupa yale yote ya kimichezo. Lengo tu ni wewe uweze kufahamu ni yapi ambayo yanakuwa yanatokea katika medani zetu za hapa nyumbani, lakini katika mipaka ya huko nje ya Tanzania. Hii ni chaneli kubwa, chaneli ambayo ina mambo makubwa. Ukisikia jambo kubwa, basi kaa ukijua mambo yote yanayokuja ni makubwa kweli kweli. Hii ni Father Media. Usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike. Mimi naitwa Gervas Machaku. Sasa jambo ambalo nataka nikwambie leo hii, tunafahamu siku chache zilizopita katika mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa tuliweza kuona kukiwa na janja janja. Hapa namaanisha baadhi ya mashabiki wa Simba kuonekana kwenda kufukua uchawi katika goli la Mashujaa. Sasa ipoje? Mechi ilitamatika Simba akishinda ushindi wa mabao mawili, huku wengi wao wakisema huenda ule uchawi ambao umetolewa ndio ulikuwa unazuia hayo magori. Sasa nikwambie tu TFF wamepita nao jumla jumla, yani wamepigwa chupli chupli. Simba wamepigwa na kitu kizito. Kwa nini nakwambia wamepigwa na kitu kizito? Faini ya milioni kwa Simba, shabiki na walinzi wafungiwa. Sasa unaambiwa klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani, yani steward, kupanga njama ya kufanikisha azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina wakati wa mchezo wa Mashujaa FC ukiendelea kwenye uwanja wa Azam Complex Machi 15, 2024. Lakini pia walinzi wa uwanja huo wa klabu ya Simba Kesi Mohamed pamoja na Mlisho Mindu pamoja na Mohamed Salim, lakini pia na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Salehe wamefungiwa kuingia viwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki katika tukio la mashabiki kuingia uwanjani katika wakati wa mchezo wa ya Simba na Mashujaa. Mimi nikwambie mtazamaji wa Father Media, jambo ambalo limefanyikwa ni kuhakikisha kwamba sheria za football zinazingatiwa. Shabiki ambaye kaenda kufukua uchawi amefungiwa miezi 12 asionekane katika kiwanja chochote kile, pamoja na hawa walinzi ambao walikuwa wanalinda kwenye mchezo huo. Mimi nikwambie kuwa karibu nasi Father Media ili uweze kupata habari na info ambazo zinatokea kila wakati. Mimi naitwa Gervas Machaku. Subscribe, share, comment and like Father Media.